Kitu cha kubadilika kwanza, Mangungu aondoke. Hata kama wana wajumbe wanabaki. Cha kubadilika lile jasusi kwanza likae pembeni. Akikaa pembeni lile jasusi ndo tunaweza tukakaa tukazungumza nini kifanyike pale ndani. Saizi hata kama unakaa unatengeneza kitu saizi unaziba uzio. Nyuma mwiko hata akiwa Marekani. Sawa, tukimaliza kikao muda huo anatoa taarifa yetu. Kwa sasa bado Simba ana nafasi ya kwenda robo finali. Lakini kama atakwenda na mwenendo huu basi robo finali tutaiona kwenye bomba.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Headline? Hii ni Bongo Headlines na mimi jina langu naitwa Dickson George. Hakikisha kwamba una subscribe. Mbele yetu yupo Mnandi shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports, na tuko naye hapa Buza kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejiri katika michezo. Mnandi, mambo vipi?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, sijui kwa upande wenu.
Nzuri kabisa.
Niko good.
Tuko vizuri na.
Namshukuru Mungu, lete story ili wana Simba na wapenda soka wote wafahamu nini kinachoendelea kuhusu habari ambayo tunaizungumza kwa sasa.
Mara ya mwisho Mnandi nilikutana na wewe pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo dhidi ya Petro de Luanda ambao ni mchezo mlipoteza, na ukaniambia kwamba ndani ya Simba kuna kirusi. Mkutano mkuu weekend iliyopita, lakini mambo yalikuwa ni magumu, vurugu na vulumai zilizuka pale katika mkutano mkuu. Hivyo hivyo katika kule mchezo kule Mali, Simba akapoteza. Hali ni mbaya sana kwa wekundu wa Msimbazi. Tuanzie kwanza kwenye mkutano mkuu. Maadhimio yalikuwa ni yapi na mmefikia wapi na kwa nini kuna sintofahamu?
Kuwa na sintofahamu ni mtu ambaye ametuita sisi, lakini tunashangaa mtu katukimbia pale. Yaani ndo katuita, lakini mwisho wa picha yeye kazima kwenye gia afu katembea. Sisi katuacha katikati ya barabara. Sasa tujajua katuita kwa namna gani. Katuita ile akatuache katikati ya barabara au katuita ili tukajadili kuhusu Simba yetu. Mimi sijamuelewa yule mtu. Sasa kwa kile kitendo ambaye kakifanya na sisi ndo tuliompa dhamana, maana ameshaonesha kwamba yeye ameshaumaliza mwendo. Ila hataki sasa kuachia kwa ridhaa yake. Anataka kuachia kwa misukosuko. Ndio kilichobaki, ndo anachokisubiri. Watu waandamane, wamfuate nyumbani kwake ndo waachie timu. Kwa sababu kama umekuja mpaka pale, tumekuja pale, umevileta vitu vimewasilishwa. Tuache sasa sisi tutoe maoni yetu kwenye hivyo vitu ambavyo vinatakiwa viboreshwe kwenye katiba ili maisha yaendelee. Kijiti kwetu akijarudi, watu wanasoma dua, baada ya pale wanaambiwa watu wanyoshe miguu, wanyoshe mikono. Dakika sifuri, mtu kamaliza mkutano, anaenda kutafuta njia ya kutokea aondoke. Unaumalizaje mkutano kinamna ile? Hata nyumbani kwako tu kama vijana wamegombana, wataita familia yao ili kulisuluhisha lile jambo. Na wewe ndio umeonekana kiongozi wa kusuluhisha. Umesikiliza upande wa huku, umesikiliza upande wa huku. Maana itakuwa uangalie wapi kwenye kasoro ili ujenge. Nani kakosea, umwambie bwana wewe umekosea, haki kwa huyu, ili msirejee kwenye haya mambo. Lakini umesikiliza ya huku, umesikiliza ya huku, unasema mimi nilishafunga hapo. Hamna shida, nendeni mkaendelee na mambo yenu. Hasa hapo umetibu tatizo. Si ndio unaendelea kutengeneza tatizo, unaonekana wewe ndio unafuga tatizo. Kwa mpaka pale yule Yuda wala yule jasusi ambaye akamsema Ally Kamwe anatoa taarifa kupeleka upande wa pili, tulimjua siku ya Jumapili. Jasusi wa Simba anatoa taarifa za Simba kwenda upande wa pili, tumemjua mchana kweupe. Kaalika biliani pale limepikwa, kwa sababu aliona tulifuata biliani pale. Sisi hatukufuata biliani, sisi tunakula nyumbani kwetu vizuri. Na watu walikuwa siku ile kwenda kwenye nyumba za ibada, wengine wanaenda kwenye masherehe. Kwa sababu Jumapili watu wengi ndio wanapenda kufanya masherehe, maharusi na nini. Sasa yeye anafanya vitu kama vile, maana ni kuwakosea wanachama wa klabu ya Simba. Wameacha shughuli zao, wanakuja pale, alafu unawaacha kizani. Yaani unamaanisha nini? Lakini ninachokishukuru kwa wanachama, tulisimama njia kuu. Ni wachache sana ambao ndio walikuwa wanafiki, walikuwa upande wake. Yaani kumsaidia saidia fulani, lakini nguvu ilikuwa ndogo, sisi tulikuwa wengi, nguvu ikawa kubwa, tukaanza kumkabia juu kutoka kwenye kusomewa mapato na matumizi. Sawa, kakabiwa juu pale na katulia. Sasa alipoona waziri kaja kanyooka, maana yule mwana FA ndo alimsababisha yule akimbie. Watu leo hawajui kwa nini kakimbia. Yule naibu waziri mwana FA ndo alimsababisha Mangungu akimbie. Sababu yule amesema kwamba katiba hii inatakiwa wawekezaji wawe hawa watatu. Si umeelewa kwa makini? Lakini kumbe serikali haijasema hivyo. Wao wamejifungia kwa genge lake, wameenda kutengeneza mpango kwamba wawekezaji wawe watatu ili wamtoe Mo, ili waingize watu wao wa maslahi, ili waendelee kupiga Simba. Mwisho wa siku mwana FA kaja pale, kabwaga lile zigo la misumari. Sisi tunaliona lile pale zigo la misumari. Mangungu kabaki anashangaa tu. Wewe mgeni umemwalika, unaweza kumwambia bwana, kama saizi una harakati zako nyingine unaweza ukaenda, la kama bado unapenda kubaki kwenye mkutano unaendelea kubaki. Mgeni unaweza kumwambia maneno hayo? Eti wewe brother, mgeni kaja kwako. Sawa, unaweza kumwambia bwana saizi unaweza ukaondoka kwa sababu uliolifuata tayari lishatimia. Wewe unaweza?
Lakini alibainisha ni kulingana na majukumu yake.
Yeye mwenyewe ndio atakuwa aombe kwa sababu kaacha shughuli zake kaja kwenye mwaliko wenu. Sawa? Huwezi tena kumwambia kwamba kumuuliza kwamba kama unasema unataka kwenda, soma mamlaka yako. Yeye ndo atakuwa aombe saizi nina dharura nyingine, naombeni lazi nitoke. Lakini kwa maajabu yeye ndo anamuomba yule kiongozi. Kama ana shughuli zake nyingine basi anaweza akawai, na kama anataka kuendelea basi abaki aendelee, hata kama wewe unabaki. Akasema mimi basi naondoka. Ukumbi mzima umeamka, unamwambia asiondoke aendelee kubaki. Ina maana ule mkutano kama mwana FA. Kumbe ule mkutano Viongozi wa Simba ndio wamewaita kwa ajili yetu sisi, lakini viongozi waliobaki wote hawakupata heshima hiyo zaidi ya naibu waziri. Kwa hiyo kumaanisha kwamba viongozi wa Simba hawana thamani ndani ya Simba na watu wamewachoka.
Hicho ndo alichokuwa anakisema mzee Magori, wanakosa afya ya akili.
Mimi siwezi kusema hivyo, ila Magoli yeye amesema kuna baadhi ya wajumbe ndani ya Simba ambaye ni viongozi wamechaguliwa na wanachama wana matatizo ya afya ya akili. Sasa sijajua alimwamanisha nani. Sawa, katika kwa sababu hajataja majina. Lakini kwa sisi tulivyoona tu lile jasusi alilolitaja Ally Kamwe kwamba ninatoa taarifa zetu ndani kila siku, nyuma mwiko wanazijua. Ni Mangungu. Sikatuonyesha kwenye mkutano. Kwani mshabiki anapiga kula? Tunapiga kula si ndio sisi? Sawa? Sisi ndo katuonyesha pale, kaumaliza mkutano juu kwa juu kama ile nyimbo ya mkoloni ile. Atakujengea mabomba juu na chini. Sawa? Kila mwananchi atakuwa na bomba la kutoa maziwa nyumbani kwake. Mwisho wa siku kamaliza mkutano juu kwa juu, akaondoka zake. Ndio alichokifanya Mangungu. Sasa pale manake kashaumaliza mwendo, kashashindwa kubaki Simba. Sababu kashindwa kutuheshimisha, katudharau sisi wanachama. Nani ataenda kumheshimu? Utamheshimu mshabiki wa kawaida? Na kati kila siku alikuwa anaita hao wahuni hao. Sasa katuonesha uhuni moja kwa moja pale. Baada ya siku wahuni, muhuni alikuwa Yesu.
Lakini Mnandi aliweka wazi utaratibu ambao umewekwa wa kutoa maoni, na watu walikuwa wanachachamaa zaidi kulingana na wengi walikuwa wanataka kutoa maoni, lakini kulikuwa kuna utaratibu nyuma. Huenda mkufuata utaratibu wa kutoa maoni, kuandika barua kwa klabu kabla ya siku ya mkutano.
Kwa katiba gani? Kipengele gani cha katiba kinachosema kuna utaratibu wa kutoa maoni hivyo?
Katiba izungumze hivyo.
Katiba gani? Atuambie yeye Mangungu katiba yake gani? Hata hiyo yake yeye yake na familia yake. Sawa? Kwani alivyotuambia kuna taarifa kutoka BMT inawasilishwa pale kuhusu mapendekezo ya katiba yetu kurudi kwetu kwa wanachama baada ya kumfeva mwekezaji. Sisi ndio katoa taarifa. Sawa? Lakini kwenye ule mkutano hiyo ajenda iliwekwa. Tulisikia hiyo taarifa, lakini hiyo ajenda aliyokuja nayo iliwekwa. Si tumeijulia pale pale. Lakini mwisho wa siku imewasilishwa na kapewa mwanasheria, kaisoma vizuri, kila kifungu kakisoma, kakifungua vizuri. Na tulitulia kimya. Yaani tulikuwa tunasubiri kwamba tunywe mtoli sasa. Kimya. Hey, anamaliza pale anaambia watu wanyoshe viungo. Inasomwa dua watu wanyoshe viungo. Tunyoshe viungo vipi? Kwa tulikuwa tunakimbia riadha sasa. Umeona bwana. Kwa hiyo maana yake alikuwa anatafuta njia naye ya kupenya kwa sababu alijua kwamba sisi tulikuwa na malengo ya kupindua meza. Ndio ilikuwa jambo letu. Sasa kuna mtu alimtumia message pale. Kwa sababu si waziri kakana pale serikali kwamba haingilii jambo letu. Wao kazi yao ni kubariki. Sasa tunataka tujue kwamba hii ya kusema kwamba serikali imelazimisha lazima tuwe na watu watatu. Walikaa nao wapi hao serikali? Ndio tu pale pale tungemwambia kwamba wewe muongo na genge lako, kuanzia leo hii ustahili kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Bwaga manyanga hapo hapo. Sasa alistukia hilo mapema, yule si mwanasiasa. Na ndio maana akatafuta njia ya kupenya. Wakazima umeme akaenda kujificha. Mlango mule michache ya kutokea, ukumbi mkubwa kwa milango michache. Watu wamezuia milango yote. Anatokea wapi? Umeme umerudi, tunamtafuta Mangungu, watu wamemkamata. Na hiyo nashangaa waandishi wa habari na nyinyi mlikuwepo. Kwa nini hamkuposti ile tukio? Pale aliko taitiwa pale, mbona hamkuposti? Au Mangungu hakushikwa pale na wanachama? Maana kuna watu wanajua kama katoka kiolela. Sawa, wanashindwa kutambua kwamba inaonekana nyinyi wanachama mmejaa pale ukumbini, lakini kwa nini mmemwacha? Watu wamemng'ang'ania. Askari ndio wamemnusuru pale, wamemchomoa. Lakini watu wamemng'ang'ania pale. Haiwezekani ukatumalizia mkutano kiuni afu ukatafuta kupenya ukakimbia.
Kipi hasa Mnandi ambacho mlikuwa mnakihitaji wanachama wa Simba?
Tulikuwa tunakihitaji sisi hiyo taarifa yao ambayo ilivuja mitandaoni kabla. Sisi ndio tulikuwa tunaitaka sana. Na mkutano ule kumwambia mtu kwamba kaenda pale kwa ajili ya kusomewa mapato na matumizi. Hatukufuata lile. Kila mwaka mapato na matumizi yanasomwa, sababu wewe ukiniambia watu tumetumia bilioni 50, imebaki labda bilioni 1 au tunadaiwa bilioni 1 katika hela tuliotumia. Kwani sisi tulikuwa wote huko? Kwenye kutoa hizo pesa na kwenye matumizi tulikuwa wote? Tunajua. Nyie mnatusomea, sisi tutaitika tu. Kwa sababu kikatiba wao wameshindwa kufuatilia utaratibu. Na watu wameulizwa maswali pale, Mangungu kashindwa kujibu, kasema kweli hilo halijafanyika. Sasa kama halijafanyika sisi tunapigwa hapo. Wewe si usanii unaoendelea. Kwa hiyo maana yake sisi mapato na matumizi sio yalotupeleka pale. Kilichotupeleka pale kwenye mapendekezo ya maboresho ya katiba ndio kilichotupeleka pale sisi. Sababu tulishaambiwa kwamba kule Mo anafanywa majungu atolewe, waletwe watu wengine ambao wanaitwa Siki na Mohamed Salah huko wanaocheza Liverpool, ndio tulikuwa tunataka kuja kuwajua pale. Ndio ilikuwa malengo yetu. Lakini mwisho wa picha katoboa mtumbwi afu kapenya katembea. Lakini sisi tulikuwa tunakitaka kile. Yaani ndio kile ndio tutupeta kwenye ule mkutano. Lakini mwenyewe kastuka mapema kwamba mimi hapa nanyonyolewa, kwa sababu kama wote tungeinuka pale tumemkataa kiongozi, tungepindua meza pale. Sasa tungepindua meza hata kama angekimbia, si shughuli tushamaliza. Kuna nini tena? Najibu limeshapita. Kwa hiyo kaamua bora atoroke, aendelee kujificha mpaka amalize muda wake. Maana akasema kama wewe unachuki na mimi tukutane kwenye uchaguzi mwakani. Asa maneno hayo. Sasa kama tunachuki na wewe, kwani mkutano kaitisha nani? Sio umeitisha wewe Mangungu. Tumekuja tujaje? Kwani tumekuja? Tumekuja tukusikilize, ukiwa na hoja na msingi tutazipitisha, hoja sio za msingi tutazikataa. Sisi ndio wenye zamana, sisi ndio wenye Simba. Sasa unakimbia, umemwachia nani ule ukumbi? Wewe hata mkitaka kukaa mpaka kesho, kwani sisi hatuna sehemu za kulala? Hatuna sehemu za kukaa na kupiga story? Zile za lao wale tunazile zile. Na wale wote ambao walikuwa na Mangungu wa maana, walikuwa wanamkumbatia, uliwaona pale, wao ndio walikuwa wamepata BP pale wanataka kupigana. Nadhani unawajua, walikuwa wanamtetea Mangungu. Sasa wao ndio walikuwa kipaumbele kwenye ule mkutano kutaka kupigana hata na Mangungu alichokifanya pale.
Wanaumia. Sasa tungeyafanya mapema haya, yangetutukia yale. Mangungu kwenye mkutano ule asingekuwepo. Tungekuwa na mwakilishi tu wa upande wetu wa wanachama ambaye ndo angekaimu nafasi yake. Sio yeye. Sasa ingekuwa huko anafanya shughuli zake. Lakini sasa asingekuwepo Simba. Lakini yale yote tumeyataka sisi wenyewe wana Simba ndio tumefika pale. Lakini hapa tulikofika nimepokea simu za viongozi wengi wa matawi hapa Dar es Salaam na waliokuwa nje ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tupambane kila inavyowezekana huyu Mangungu atuache kabla tujafika mwezi wa kwanza.
Pambane.
Kila linawezekana kabla hajafika mwezi wa kwanza, basi Mangungu arudi nyumbani kwao akiwa akalime miwa.
Sawa, tuondoke kwenye hilo. Na mchezo ulikuwa ni siku hiyo hiyo kule Mali dhidi ya Stade Malien, napo pia mkapoteza. Kwenye hilo eneo la kupoteza mchezo, huenda limeathiriwa na haya ambayo yametokea Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu.
Naweza nikasema ni yameathiriwa kutokana na mkutano mkuu, lakini nasema hapana, kwa sababu tulifungwa hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Petro Atletico kutoka pale Angola chuma 1-0. Kulikuwa hakuna mkutano, mkutano ulikuwa bado, lakini tukapoteza mchezo. Sasa tulikuwa na focus ya kuwaza mkutano. Tuliwaza mechi, lakini tulipotea. Na hapo hapo si ndio watu ndio wameonekana mechi imeisha wanacheka. Viongozi wamechaguliwa na wanachama, mechi imeisha wanacheka. Na akasema kiongozi mwenzao mule mule ndani, sio sisi. Maana tukisema sisi tunaonekana machawa tumpendi fulani. Wenyewe kwa wenyewe wamemulikana vidole na kusema kuna watu wanacheka. Kwa hiyo maana yake wao wenyewe wana mipango yao na faida na Simba. Yaani Simba ikifungwa wao ndio wananenepa. Maana yake tayari kile wanachokitaka sio washakipata, muamala ushaingia, Simba sishafungwa. Sasa sichekelea kati bahasha ishaingia. Kwa hiyo maana yake wachezaji hapo waliomba bovu. Tuna maduka, mara tuna magenge. Haya sasa hivi tuna nini? Simba tuna nini? Kina Chama walikuwa wanacheka Simba ikifungwa. Si ndio umeambiwa wale maduka? Sasa hivi tunafungwa tuna nini? Tuna kigenge au tuna nini Simba? Kwa hiyo maana yake Simba shida sio wachezaji. Shida sio benchi la ufundi. Shida ni viongozi. Ndio wenye shida Simba. Ile wakitafuta mwamvuli nyinyi wanawafunika na kimbilia mara kocha hatufai aondoke. Ataondoka ataleta mwingine wao ndio kimvuli chao. Lakini shida ipo kwao wenyewe. Sababu hata kama kocha sio bora, kaletwa na nani? Kaletwa nao viongozi sio bora. Sawa? Mchezaji akiwa bora, maana yake kaletwa na viongozi waliokuwa bora. Tulikuwa tunatamba hapa misimu minne back to back. Tulikuwa hatuna viongozi Simba. Ilikuwa inaendeshwa na remote, sikuwa na viongozi. Lakini hao walioingia sasa wanajifanya wao ndio wanajua kuliko wenzao waliofuata. Wao kazi yao kuongeza sifuri. Sehemu 10,000 wanaongeza sifuri moja laki. Yaani ndio mfumo walioingia nao na ndio wanaendelea nao. Lakini sasa sisi tulikofikia tumefika ukingoni, na uzuri kwamba ndio tunaelekea ukingoni wa utawala wao. Sawa eh? Kwa hiyo tunaenda tunamaliza shughuli sisi, msimu ukishaanza ukishageuka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo naamini Mangungu hatutokaa naye tena. Na hii rasimu ya katiba kwenye maboresho imesomwa pale na mwanasheria akatumia muda wake wote, lakini kazi sifuri. Hii itakuja kupitishwa na viongozi ambao tutawachagua wapya, sio Mangungu na genge lake. Shughuli yao itakuwa imeisha. Na nimwambie kabisa wasihangaike kuchukua fomu. Kama fomu labda za watoto wa chekechea, sio Simba Sports. Yaani wasihangaike kabisa kuchukua fomu. Sisi hatucheki na mtu kwenye box. Sawa eh? Sasa tunacheka na wewe hivi, lakini kwenye box tunakuchinja kwa roho ngumu. Tena kwa roho ngumu mno. Kwa hiyo wote wanaojua kwamba wako safara huu wa mamba, basi wahakikishe kwamba wakae kushoto. Tunataka watu wapya kabisa. Hawa washaumaliza mwendo, watulie pembeni, wachukue watu wengine kijiti, waungane na paa lililokuwa kule la Mohamed Dewji. Maana Dewji tayari kashasafisha paa lake, kaweka paa jipya, bado paa letu. Tunakuwa tutoe bati za zamani hizi tuweke msauzi.
Lakini alisikika pia akisema kwamba kufikia mwakani mwezi Januari kutakuwa kuna usajili wa wanachama wapya. Kwa taarifa hiyo kwenu mmeipokeaje?
Hakuna usajili wa wanachama wapya. Anasajili kwa kigezo gani? Miaka yote aliyokaa kashindwa kusajili wanachama. Yaani unaumaliza mwendo ndio kusajili wanachama. Yaani ni sehemu ya kutaka kutengeneza magenge yake kutuingizia mamluki, sio Simba. Yaani ana watu wake wa Yanga wenzake atakawaingize ili waje kwenye uchaguzi. Waendelee kutengeneza mazingira yao kama yale yale ya kuzima umeme yale. Sasa mwaka huu kuna kuzima umeme wala kuzima maji. Sasa tunao hawa. Na ile kamati ya uchaguzi, ukiona wakati uchaguzi unakaribia, jambo la kwanza tunaenda kusimama na ile kamati. Ile kamati hatuna imani nayo. Fagia ile kamati. Inaundwa kamati mpya ndio iende kusimamia uchaguzi. Sio kamati ile tena. Tushaichoka. Yaani ukiona umemchoka huyu basi choka na wale waliompa nafasi. Uwezekani wewe watu wanapiga kula mara nne nne, halafu mtu anapita kati alikuwa kashapigwa chini. Anapitaje huyo mtu wakati watu wamemkataa? Wewe watu wamekata viongozi 7 2018. 2022 mtu mmoja tu ashindwe kumkata. Mmoja tu. Inawezekana? Baada 2021 yeye na Juma Mkamia hakuna watu walioandamana kudai haki. Kwa nini 2022 watu wamkatae? Maana yake alichokifanya ile 21 tu kaonekana huyu hafai kuwa Simba. Na tukaja kujidhihirisha juzi tu. Moja kwa moja hafai kuwa kiongozi. Hata nakwambia eti mtu anakaa hadi anaulizia basi. Mwenyewe kavaa jezi fake anaulizia basi la Simba. Hivi kweli kiongozi upeo uko sawa sawa, umesimama kwenye mkutano wa wanachama wako, unaongea maneno kama yale pale. Alafu pale hakuna alionyesha kidole kuulizia basi. Yeye kafuatia viklipu huko kwenye mtandao ndio anakuja kuvizungumzia pale. Tumekuja kuongelea masuala ya basi pale sisi. Sisi tumefuata mambo muhimu. Basi kwani sisi tumeingia naye mkataba Jeruti kwamba tuletee basi? Eti tumeingia naye mkataba kwamba Jeruti tuletee mchezaji?
Mbona?
Tumeingia naye mkataba Jeruti kwamba tutengenezee uwanja?
Wapi tulikoingia naye mkataba? Zile ni bonus. Ziko nje ya mkataba, akifanya sawa, asipofanya family lie. Asimamie mkataba wake alioingia wa kutengeneza jezi basi.
Tumalizie Mnandi, hatima ya wekundu wa Msimbazi kwenye michuano ya kimataifa kwenye kundi lake ni ipi kwako unavyotazama?
Hatima ya Simba Sports baada ya michezo miwili inayokuja ndio tutaipata hatima ya Simba Sports, lakini kwa sasa bado Simba ana nafasi ya kwenda robo finali. Lakini kama atakwenda na mwenendo huu basi robo finali tutaiona kwenye bomba. Kama mwenendo tutakuwa huu, robo finali tutaona kwenye bomba, kwa sababu Simba hizi mechi zake mbili zote alikuwa anashinda. Kwa hiyo Simba tunasema kwamba anaongoza kundi na alama zake 6. Lakini mpaka sasa hatuna alama hata moja, tuna goli moja tu, tuna pointi 0. Wakati sio utaratibu wetu. Kwa moja ishai kutokea hiyo, tushafungwa mechi mbili hatuna pointi na tukaenda robo finali. Lakini kila siku sio Jumapili. Ili hatukuwa na migogoro iliyozidi kama hii. Hii imezidi. Na migogoro hii bora wanachama wanapushi tu kule, afu nyinyi mnafanya kazi zenu. Lakini shida iko ndani kule kule. Wao masikia wachezaji walivyotua airport alfajiri, walichokizungumza. Wao wanajua wanachama wanachokifanya. Wanajua mashabiki wanachokisema. Nimewasikia vizuri wakisema wanawaomba mashabiki na wanachama. Sawa? Wanawaomba kabisa wawasamee kwamba wao wameshindwa kutimiza majukumu yao kweli uwanjani kupata matokeo. Kwa hiyo watapambana kwenye mechi zinazokuja kuhakikisha wanarudisha imani ya mashabiki na wanachama. Wameongea alfajiri airport. Wanaona kinachoendelea.
Ukipata nafasi ya kushauri nini kibadilike kuelekea kwenye michezo mingine ya hatima ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, utashauri nini?
Kitu cha kubadilika kwanza, Mangungu aondoke. Hata kama wanajumbe wanabaki. Cha kubadilika lile jasusi kwanza likae pembeni. Akikaa pembeni lile jasusi ndio tunaweza tukakaa tukazungumza nini kifanyike pale ndani. Saizi hata kama unakaa unatengeneza kitu saizi unaziba uzio. Nyuma mwiko hata akiwa Marekani. Sawa, tukimaliza kikao muda huo anatoa taarifa yetu. Hata akiwa Marekani nyuma mwiko kuwepo kabisa kwenye kikao, taarifa anayo. Watu wanasema amejifungia godown na bandia logo. Mimi mwanachama, sio shabiki tu, mimi mwanachama. Na nipo karibu zaidi na viongozi. Na taarifa sijui kwamba jezi inayotoka Simba ni ipi. Lakini nyuma mwiko tu, mtoto mdogo tu wa miaka 18 si 20 anajua taarifa ya Simba. Na anasema kabisa masaa matatu baadaye jezi itakayotoka ni ile ile. Hamna jezi nyingine tofauti. Kutoka jezi ile ile sio shida. Sababu ndio jezi yetu ya msimu tunatumia. Tunaona wenzetu mataifa menzetu yote hawatumii jezi tofauti, ni ile ile wanatumia kwenye mashindano yote. Sasa tumeweka utaratibu wa kupata hela. Ni utaratibu wetu tumeweka. Na kama inabaki ile ile, iweje mtani wetu ajue kabla yetu sisi? Kuna nini hapo ndani? Ndio hili jasusi. Tunakaa ndani wanafanya kikao, kutoka pale anapiga simu. Oya, huku tumepanga 1 2 3. Sasa huyo Simba huyo. Kama mtu anaitisha mkutano alafu anakimbia huyo Simba. Kwa hiyo unachoniambia kwamba ni nini kifanyike? Kwanza atoke Mangungu. Ndio solution yetu ya kupata matokeo msimu. Kwa sababu yeye anaumaliza mwendo. Anataka iache Simba sehemu mbaya. Yaani yeye anaondoka, nyinyi mnasononeka. Yaani ndio malengo yake. Sasa sisi kwa sababu tushamjua na hakikisha. Yaani mwezi wa kwanza sijui kama unafika Mangungu atakuwa bado yupo madarakani. Yaani lazima ajiuzuru. Kama kakimbia kwenye mkutano ndio aondoke kabisa Simba. Kale kamkimbia nani? Si wanachama. Sasa atakuja Simba anabaki anasubiri nini? Mshabiki wa kawaida atakuja uwanjani kushangilia. Mimi nakuja uwanjani kushangilia tu. Mimi ndio nakuja sehemu kama zile kujaji haki yangu ya msingi. Sawa? Alafu pale mimi unanikimbia na umeniita mwenyewe. Sasa bado unabaki Simba unafanya nini? Kwa hiyo sasa hizi tunatengeneza nguvu ya kutosha kwa wanachama wote, tunahakikisha Mangungu hafiki mwezi wa kwanza atakuwa tayari kashajiuzuru.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.